Ni Habari Kwanza.
Karibu kwenye Fahamu Kuhusu ya Habari Kwanza. Mimi ni Hamisi Ali Nkalami. Hivi umewahi kusikia neno ngekewa? Basi neno ngekewa limetokana na mnyama huyu. Mnyama anayefahamika kwa jina la kigeni kapibara, ambapo kwa Kiswahili huitwa ngekewa, ni mnyama mwenye urefu wa sentimita 134, lakini pia na uzito unaokadiriwa kuwa kilo 66. Mnyama huyu asili yake ni nchi ya Amerika ya Kusini. Ni mnyama ambaye anapenda kukaa karibu na maji, lakini pia anapojihisi hatari hulazimika kukimbilia ndani ya maji na ana ujuzi mkubwa sana wa kuogelea. Akiwa ndani ya maji anaweza kutumia dakika 5 bila kuibuka, ambapo hubana pumzi ndani ya maji anapokwepa hatari ya kushambuliwa na adui yake. Huyu ngekewa ndiyo mnyama anayependwa na viumbe vingi vya porini na majumbani. Wanyama kama mamba, chatu, nyani, paka, kobe na hata ndege wa aina mbalimbali hupenda kukaa karibu naye. Lengo kubwa ni kufurahia maisha, hivyo mnyama huyu huhesabika kama kiumbe chenye bahati ya kupendwa. Kwenye kamusi ya lugha ya Kiswahili, neno ngekewa, mbali na kumzungumza huyu mnyama, pia limetafsiriwa kama bahati au yenye bahati, na ndiyo maana hata mtaani mtu mwenye bahati huambiwa anangekewa. Naam, umemsikia na umesikia sifa za mnyama huyu kapibara kwa Kiingereza. Asili yake ni nchi ya Amerika ya Kusini, lakini kwa Kiswahili humuita ngekewa, mmoja kati ya wanyama wanaopendwa na viumbe vingi vya porini na majumbani. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Habari Kwanza, lakini kama bado hujasubscribe, basi una nafasi ya kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo huwa zinatokea. Karibu tena kwenye Fahamu Kuhusu. Mimi ni Hamisi Ali Nkalami.